Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na HARMONIZE Konde Boy Mjeshi kupitia akaunti yake ya Instagram. Siku ya jana bwana aliweza kumposti mwanadada Kajala Masanja kule kwenye Insta story. Achana na ile post ambayo aliposti kwenye account, kwenye akaunti yake kabisa pale na kuja na kuandika ujumbe mzito. Hii post yenyewe aliweza kuposti kule kwenye Insta story. Na hii hapa hivi ni kutokana na jana Kajala alikuwa ameenda kanisani, kwa hiyo HARMONIZE akaamua pia aweze kuweka neno kutokana na juhudi na vile vile Kajala Masanja anavyomtanguliza Mungu katika masuala yake yote. Unaona bwana. Na HARMONIZE, moja kati ya kitu ambacho kila siku aga anamsifia Kajala ni ile kumtanguliza Mungu, kusali sana. HARMONIZE anakipenda sana hicho kitu kutoka kwa Kajala kwamba ni mtu ambaye anamjua na anampenda Mwenyezi Mungu. Sasa aliweza kumposti Kajala Masanja katika muonekano fulani hivi amazing jana wa kanisani, alafu anakuja na kusema kwamba hii ndo sababu nakupenda, kwamba hii ndo sababu nampenda sana Kajala Masanja. Anasema siku zote ni mtu ambaye anamtanguliza sana Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba anaamka saa 12 alfajiri kila siku ya Jumapili anaenda kanisani. Anasema one day, siku moja nitaenda na wewe kwenye beautiful God house inshallah. Proud of you Kajala Masanja. Kaweka emoji ya love kwamba bwana Kajala Masanja, unaweza kuona kabisa hapo kwamba HARMONIZE anazidi kudhihirisha kwamba bwana hii wako pamoja na Kajala Masanja. Anasema Kajala ni mtu wa kuamka saa 12 kila siku ya Jumapili anajiandaa na kwenda kanisani, na anasema siku moja nitaenda na wewe katika nyumba nzuri kabisa ya Mwenyezi Mungu inshallah. Unaona bwana. So watu wanasema dalili za HARMONIZE kubadilisha dini zipo, lakini aliweza kukataa na kusema hapana jamani, mimi siwezi kubadilisha dini kwa sababu nimekulia katika Uislamu na naupenda pia Uislamu. Lakini vile vile akasema siwezi kumbadilisha Kajala Masanja dini yake kwa sababu itakuwa ni kama vile nabadilisha mila na tamaduni ambazo kazaliwa nazo, amekuwa nazo, ameishi hivyo mpaka umri huu alipofikia. Kwa hiyo kumbadilisha ni kazi nzito na haitakiwi. Unaona bwana. Kwa hiyo maana yake hata kama ni ndoa yao basi itafungwa ile kiserikali. Au hapa akaja akasema kwamba si alisema kila mtu na dini yake huyo. Sasa inakuwaje tena anasema siku moja anatamani kwenda na Kajala kanisani. Mwingine akaja akasema sawa baba, fanya hivyo. Mwingine akaja akasema huyu jamaa akawa bwege sana siku hizi. Kwa sababu kwamba du, haya yote kisa mapenzi au? Kwa sababu kwamba huyu naye asituchoshe kila siku Kajala Masanja, sijui Kajala atupishe huko hana jipya. Maana wamekutana wote wanapenda drama wajinga. Halafu na wewe Kajala Masanja si ujiachie, unaficha nini? Au unaona aibu? Tushajua kwamba sasa hivi umekubali kurudiana na mtu aliyemuonesha mtoto wako utupu na mkarusha kwenye mitandao, watu wakaona utupu wa HARMONIZE mwaka jana. Usijifanye tumesahau, jiachie, maana njaa tu ndo zilizokupeleka huko. By the way, anajiita MC MS MS dot D. Unaona bwana, anasema kwamba tushakubali kwamba bwana wewe Kajala Masanja sasa hivi umesharudiana na HARMONIZE, kwa hiyo jiachie tuwe huru. Yakaja akasema kwamba abadilishe dini kabisa, kanisani sio chooni, anadhani sehemu ya kufanyia kiki, asituzoee. Huyo hapo mwingine akaja akasema kwamba hajasema, anasemaje huyo? Asa hajasema jamani kwamba anabadilisha dini, kasema siku moja anatamani kwenda kanisani. Kwa sababu kwamba HARMONIZE anasema one day ataenda kanisani na Kajala Masanja. Mwingine sasa kwamba yani kasha retard, kasha retard, kwamba yani kasha retard mtoto wa shehe, sijui analijua hilo. Anasema Mungu nipe ufahamu wi. Haya bwana, kwamba mtoto wa shehe anatamani kwenda kanisani sio dhambi jamani, na sidhani kama ni dhambi, au sio? Yao mwingine akaja akasema kwamba ndo karudiana naye kweli au? Mimi siamini amini jamani.
Kwa sababu kwamba maajabu dunia hii jamani. Mwingine akaja akasema da, maskini wa Mungu kijana fara sana huyu. Kwa sababu kwamba sasa akifeli mnaanza kulaumu Diamond na kuendelea. Kwa sababu kwamba kwa hiyo mambo ya Uislamu kwa HARMONIZE ni no. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu, asije mwisho akabadili dini kabisa huyu fala. Kwa sababu kwamba mara ngapi tena mpaka hapo tayari kashari tadi. Mwingine akaja akasema kwamba umeona huko Kajala Masanja kaposti. Kaposti nini tena? Kwa sababu kwamba bosi wangu HARMONIZE anasema one day ataendaga kanisani na shemeji yetu Kajala Masanja. Mimi nachompendea HARMONIZE akipenda anapenda mazima. Kwa sababu kwamba mbona hata Sara alifunga ndoa kabisa lakini bado akaachana. Kwa sababu kwamba watu wauni sana wakitaka yao, watu wauni sana wakitaka yao, ogopa sana kitu kinaitwa hamu mzee. Huyu akaja akasema kwamba anaacha kupromote kazi, anapromote mapenzi. Kwa sababu kwamba Makonda aliporogewa ni Mungu tu ndo anaweza kumkomboa. Jamani, eti Makonda aliporogewa ni Mungu tu ndo anaweza kumkomboa, lakini binadamu wa kawaida ni ngumu sana kumkomboa, au sio? Wewe mwingine akaja akasema kwamba Kajala tuoneshe wenzie mganga bwana. Kwa sababu kwamba yes, good idea. Kwa sababu kwamba kijana wa hovyo sana huyo. Hapa mwingine akaja akasema kwamba hajasema hivyo bwana. Jamani kasema siku moja atampeleka tu kanisani, wataenda wote. Mapenzi mabaya bwana. Kwa sababu kwamba abadilishe dini kabisa. Tutafurahi sana timu Kajala Masanja. Unaona bwana, watu wanamtaka HARMONIZE abadilishe dini kabisa ili waweze kufunga ndoa ya kanisani au msikitini, au sio? Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.